Twakupa heshima
Umetukuka Yesu,
na sifa zote. Umetukuka Baba. Haleluya.
Umetukuka, umetukuka.
Haleluya. Shakarabaganda rabasanta. Rabashaka ribakoto robosanta. Umetukuka Baba, umetukuka Jehova, umetukuka Mfalme mkuu, Mungu mwenye enzi.
Haushiriki na wengine
Rabashaka rabaganda rabasanta. Rimakoto roboshanta riba. Umetukuka Baba, umetukuka Mungu, umetukuka Mfalme, umetukuka Mungu mwenye enzi zote, umetukuka Mungu uishie milele. Baba, tunakuheshimu, tunakusifu Bwana. Asubuhi ya leo tunakubariki, asubuhi ya leo tunaliinua jina lako, asubuhi ya leo tunaliinua jina lako. Wewe ni Mungu wa ajabu, umetukuka, umetukuka Baba, umetukuka Jehova, umetukuka Mungu wa miungu, umetukuka Mungu mwaminifu, umetukuka Baba, umetukuka Jehova, umetukuka Mungu wa miungu. Yes, Lord, we worship you. I bless your name, I bless your name. Umetukuka Baba, umetukuka Mungu mwaminifu, umetukuka Mungu mwaminifu, Mungu uishiye milele, umetukuka, umetukuka Mungu mwaminifu, umetukuka Mungu mwenye enzi, umetukuka Mungu wa ajabu, umetukuka, umetukuka, umetukuka Baba, umetukuka Mfalme mwaminifu. Wewe ni Mungu wa ajabu.
Wewe umetukuka, nani kama wewe?
Jina lako na lihimidiwe,
Jina lako tunaliinua, tunalisifu jina lako.
jina lako na lisifu Baba.
Nani kama wewe Yesu?
Hakuna kufanana na wewe Baba. Umetukuka,
Jina lako tunaliinua, tunalisifu Wewe Mungu,
umetukuka Mungu wetu, umetukuka ewe Mungu, umetukuka Mfalme mkuu, umetukuka.
Yesu.
Rabashaka rabaganda rabasata rikata ramashatoriba rikanda rabashata ruboshikanta riba.
Ninakuinua Yesu, pokea sifa zangu Yesu.
Na ubarikiwe. Unastahili Baba, twakuinua, twakuabudu, twakubariki. Katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu tumeomba na kuamini. Na wote tuseme, situmpigie Bwana Yesu makofi.
Amen. Amen.
Haleluya. Amen. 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 Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Good morning. Kimunya munya. God bless you. Thank you so much, my friend. God bless you. God bless you. God bless you. Asante. Pokea salamu zako. Nasema happy new year. Na hata nasema happy new year kwa nyinyi wote. Happy, happy, happy new year. Happy, happy new year. Na Mungu awabariki sana, awabariki sana watu wa Mungu. Tuendelee na kumwamini Bwana, tuendelee na kumtukuza Bwana, tuendelee na kumtumikia Bwana. Hallelujah. Happy New Year once more. Kwa aje? Situmpigie Bwana Yesu makofi. Karibuni sana kwenye baraka ya siku tarehe 3 mwezi wa Januari mwaka wa 2022. Karibuni sana baraka ya siku tarehe 3 Januari mwaka wa 2022. Nataka niulize wewe swali kwa muda mfupi and then tutaenda kuomba. Umbali huu Bwana amekunenea? Umbali huu Bwana amekunenea. Je, kuna neno Bwana amekupatia la mwaka huu? Kwa sababu Mungu huwa ananena. Nashukuru Mungu, sisi Mungu amenena nasi ya kwamba mwaka huu wa 2022 ni mwaka wa the Great Catch. Na hilo neno tunalipata kutoka kwa kitabu cha Luka Mtakatifu sura ya 5 na mstari wa 6. Na ndio Great Catch ipatikane, unakuta ya kwamba kuna kazi kwangu na kazi kwako. Ukisoma hapo utagundua ya kwamba kulikuwa na kazi. Kwa hivyo Great Catch haikuji tu hivyo, ati utalala tu kwa kitanda na ulale tu, Great Catch ikuje. Great Catch haitakuja kwa sababu ya kuwa mshirika wa kanisa moja kubwa. Kuna jambo unatakiwa ufanye. Jambo la kwanza ni vyema ujue, God is not a man. Mungu si mwanadamu. Tunaposoma katika kitabu cha Numbers 23 and verse 19 inasema, God is not a man that he should lie, neither the son of man that he should repent. He said, shall he Shall he not make it good? Kwa hivyo mpendwa, ni vyema tujue Mungu si mwanadamu aongee uongo. Kwa hivyo anaposema jambo anamaanisha. Anaposema ya kwamba 2022 ni mwaka wa the great catch, he means it. And so it is upon me and upon you kuamini yeye si binadamu. Binadamu anaweza kusema na ikose kuwa, anaweza ahidi na ikose na ashindwe na kutimiza. Lakini Mungu anaposema, anapotoa neno lake, he means it. Jeremia chapter 1 and verse 4. Kitabu cha Yeremia sura ya kwanza na mstari wa 12. Hapo tunapata neno linasema ya kwamba nalifuata neno langu kulitimiza. Kwa hivyo mpendwa, Mungu analiheshimu, analithamini neno lake. Anaposema ni mwaka wa the great catch, anamaanisha ni mimi na wewe tupate kujua ni vipi, na ndiyo nimeanzia hapo. Hiyo nimekuuliza, je, wewe amekuambia 2022 ni mwaka wa nini? Nataka ushike hilo neno. Haleluya. Yeremia, nataka tusome hilo neno. Yeremia mstari wa 12. Then said the Lord unto me, thou hast seen, thou hast well seen, for I will hasten my word to perform it. Bwana atalitimiza neno lake. Kwa hivyo haijalishi watu wanasema nini. Tunajua kwa taifa letu wakati huu, mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, kampeni zitakuweko, wanasiasa watapiga kampeni, ni sawa. Kuna mambo mengi, kuna challenges nyingi zitakuweko, lakini kuna neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mwenyezi Mungu analifuata neno lake kuhakikisha kwamba limetimia. So mpendwa, kama Mungu amekuzungumzia, amekupatia neno lake kupitia kwa mchungaji wako, kupitia kwa askofu wako, kupitia kwa huyo ambaye unamwamini, jua ya kwamba lazima neno lake litatimia, kwa sababu analifuata kulitimiza. Bwana Yesu asifiwe sana. Isaiah 55.
Isaiah 55 mstari ule wa 10. Wacha tusome kuanzia mstari wa 8. For my thoughts are not your thoughts, neither are your ways my ways, saith the Lord. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways, and my thoughts than your thoughts. For as the rain cometh down and the snow from heaven, and returneth not thither, but watereth the earth, and maketh it bring forth and bud, that may give seed to the sower and bread to the eater. So shall my word be that goeth forth out of my mouth. It shall not return unto me void, but it shall accomplish that which I please, and it shall prosper in the thing whereunto I send it. Neno la Bwana halitamrudia bure. Na kwa hivyo wapendwa, ni vyema tujiandae kwa sababu ya great catch. Tuangalie neno na tutaendelea kulingana na vile Mungu atatusaidia. Tutaliangalia neno la Mungu kwa sababu Bwana yeye hakuli maneno yake, yeye si mwanadamu. Tutaendelea kuangalia ni vipi ambavyo tutaweza kuwa na great catch, ni vipi ambavyo tunatakiwa kufanya, kwa sababu ukisoma Luka 5 mstari wa kwanza kuendelea mpaka mstari ule wa 6, utaona ya kwamba kulikuwa na kazi, kulikuwa na wajibu, kulikuwa na jukumu. Na Bwana akitujalia tutaendelea kuangalia hilo neno, lakini wa sasa hivi ningependa tuombe ya kwamba tunapoendelea tutaliamini neno lake Mwenyezi Mungu, tutamwamini Mungu, tutajua yeye si mwanadamu. Haleluya! Na bila shaka tutaona vile wanafunzi Bwana aliwashughulikia. Simon Peter, tutaangalia, tutaona yeye alifanya nini. Haleluya! Na ndiye aweze kupata great catch. Kuna neno hapo anasema Yesu alimwambia weka neti kwenye kilindini. Akasema usiku kucha tumeng'ang'ana, tumeng'ang'ana, tumeng'ang'ana na hatujapata kitu, lakini kwa sababu umenena nitafanya hivyo. Neno la Mungu ni la muhimu mwaka huu wa 2022. Haleluya! Pendwa, wewe mtumishi wa Mungu, wewe mfanyabiashara, wewe mshirika wa kanisa hilo, wewe yule yule, wewe kiongozi, mwaka huu nataka nikwambie ni vyema kusikiliza Bwana anasema nini. Petro, Simon Peter, aliposikia na akatenda vile neno la Mungu lilisema. Haleluya! Tunaona mapato ilipatikana. Haleluya! Nataka tuombe ya kwamba Mungu atatusaidia mwaka huu, tutaliamini neno la Mungu, tutaliamini neno la Mungu, sababu ushindi wetu hauko mahali pengine. Ushindi wako wewe kiongozi, ushindi wako wewe mchungaji, ushindi wako wewe mama, ushindi wako wewe mwanaume, ushindi wako wewe kijana, hauko mahali pengine. Haleluya! Upo katika neno lake Mwenyezi Mungu. Naomba tusimame tuweze kuomba. Bwana tupatie neema ya kuliamini neno lake, maneno yake anayosema ya kwamba mwaka huu hatutalipuuza neno lake Mwenyezi Mungu, hatutalipuuza kamwe, tutatenda. Haleluya, tutatenda. Nataka tuende mbele zake Bwana, tuombe. Wewe mama, Mungu anapokuambia ufanye jambo, kuwa Faida kubwa ilipatikana Simon alipotii neno lake Mwenyezi Mungu. Haleluya, mambo ilifanyika. Haleluya, great catch ilipatikana mwaka huu wa 2022. Pendwa, shika neno la Mungu, tembea na neno la Mungu. Mungu si mwanadamu, analifuata neno lake kulitimiza. Neno lake halitamrudia bure, lazima litafanya kazi. Naomba tuende mbele zake Bwana, tujiombee. Pray for yourself, pray for yourself. Kesho tutaombea jamii zetu ya kwamba hazitalipuuza neno la Mungu. Kesho kutwa tutaombea kanisa halitapuuza neno lake Mwenyezi Mungu. Alhamisi tutaombea taifa letu na viongozi wetu hawatalipuuza neno lake Mwenyezi Mungu, kwa sababu Petro hakulipuuza neno la Mungu. Tunaona mstari ule wa 6, haleluya. Tunaona alipolitii mapato aliyopata. Pendwa, nataka tuombe ya kwamba hatutalipuuza neno la Mungu mwaka huu, hatutalipuuza neno la Mungu mwaka huu. Haleluya! Ushindi wetu upo katika neno la Mungu. Ushindi wa kanisa upo katika neno la Mungu. Ushindi wa wanaume upo katika neno la Mungu. Ushindi wako wewe mfanyi biashara haupo mahali pengine, upo katika neno la Mungu. Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu, asubuhi ya leo na kuinua Bwana, asubuhi ya leo na kutukuza Jehova, asubuhi ya leo na kubariki Mfalme. Wewe ni Mungu mkuu, hakuna Mungu kama wewe. Ninaomba ya kwamba mwaka huu utanisaidia. Naomba neema ya kuliamini neno lako, ya kulithamini neno lako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Na kuita asubuhi ya leo na kuomba Jehova, nipatie nguvu, nipatie neema, achilia neema. Wewe ni Mungu wa neema yote, wewe ni Mungu wa neema yote, neema ya kuliamini neno lako Jehova. Naomba ya kwamba Bwana, mwaka huu sitalipuuza neno lako, sitalipuuza neno lako katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asubuhi ya leo ninajiombea, ninaombea watazamaji wangu, ninaombea washirika wote ya kwamba Jehova, hatutalipuuza neno lako mwaka huu katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Asubuhi ya leo ninaombea wanaume wote ya kwamba hawatalipuuza neno lako. Ninaombea wamama hawatalipuuza neno lako. Ninaombea vijana hawatalipuuza neno lako. Ninaombea jamii, ninaombea kanisa halitalipuuza neno lako. Ninaombea Jehova hata viongozi wetu. Baba, hatutalipuuza neno lako. Hata sisi wachungaji tutatilia maanani vile unasema, tutaamini vile unasema, tutatenda vile unatuambia. Baba, katika jina la Yesu, Mwenyezi Mungu ni asante. Kufaulu kwetu, kufanikiwa kwetu hakupo mahali pengine. Ufanisi wetu upo katika neno lako. Ufanisi wetu upo katika neno lako. Neno lako nitalihubiri, neno lako nitalinena, neno lako nitaliheshimu, neno lako nitalipenda, neno lako nitalitambua, neno lako Jehova nitalifuata. Baba, asubuhi ya leo ninakuomba Jehova, tusaidie, tusaidie, tusaidie kama wateule wako, kama taifa lako, kama kanisa lako, kama viongozi, kama wateule wako. Baba, tusaidie.
Mwenyezi Mungu ni asante. Wewe si mwanadamu, wewe si mwanadamu, wewe si mwanadamu. Huwezi ukaongea uongo, huwezi ukadanganya, unatimiza ahadi zako. Baba, tusaidie. Ninainua hawa wapendwa wanaonitazama na waombea asubuhi ya leo ya kwamba watalidhamini neno lako. Naomba ya kwamba Jehova hawatalipuuza neno lako. Naomba ya kwamba watalitenda neno lako Baba, katika jina la Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Nasi tulioko katika ukumbi huu, naomba ya kwamba tusaidie hata nasi Bwana tutalidhamini neno lako. Baba, ni asante na kuinua na kutukuza. Pendwa, Mungu si mwanadamu, hawezi akaongea uongo. Anapoahidi anatimiza ahadi. Pendwa, Mungu analifuata neno lake kulitimiza. Tenda neno la Mungu, tenda neno la Mungu, kusudia kutenda neno la Mungu. Pendwa, neno lake Mwenyezi Mungu haliwezi kumrudia bure, lazima litatimiza. Mwaka huu wa The Great Catch, kwa wale tu wataliamini na watalitenda neno la Mungu kama vile Simon Peter alivyofanya, Great Catch ni sehemu yao. Ni ombi langu ya kwamba utakuwa mmoja wa hao. Mungu akubariki. Naomba tuseme neema. Now may the grace of our Lord Jesus Christ and the love of God and the fellowship of the Holy Spirit be with us now and forevermore. Amen, amen, amen. Surely goodness and mercy shall follow us all the days of our lives, and we shall dwell in the house of the Lord forever and ever. Amen, amen, amen. God bless you, pendwa. God bless you. Tafadhali kuombea mwaka mpya wa baraka, lakini ujue Mungu si mwanadamu. Kama amekuahidi atatimiza. Shikilia hilo neno. God bless you. God bless you. God bless you.